Mtu akikusitiri akazuia aibu yako au fedheha yako, anauiba moyo wako kwa kiwango kikubwa sana. Mtu anayesitiri watu ataheshimiwa kwa kiwango hata cha kuabudiwa. Kinyume chake, usipomsitiri hasa mwenzi wako, atakuchukia kwa kiwango cha kukuua. Hata kama hatakuua physically, lakini atakuua kabisa ndani yake. Kwa hiyo tunatafuta mwanaume ambaye atamsitiri mke wake, ataisitiri familia yake, atalisitiri na kanisa lake kwa ushuhuda wake. Naeleweka? Naam? Naam? Kwa hiyo kumheshimu na kumtii ni neno kubwa. Na katika ile nilikuwa nasema kuomba uvuvio kwenye ndoa yako, moja ya chanzo cha uvuvio kwenye ndoa, kwenye familia ni kusitiri. Tunakutana kwenye ndoa, tunapooana, kila mmoja ametoka alikotokea na majeraha yake na kumbukumbu zake mbaya. Inawezekana huko kwao ni watu, kuna mambo machungu ambayo asingependa kuyarudia au kuyaona, na inawezekana mambo hayo pia yanamfuata mpaka huko kwenye ndoa.